Tunakutukuza, tunakutukuza Baba.
Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema.
Tunakutukuza, tunakutukuza Baba.
Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema.
Yesu wapi?
Juu, juu, Juu zaidi.
Juu, juu. Yesu wapi?
Juu, juu, Juu zaidi.
Juu, juu. Shetani wapi?
Chini, chini, Chini zaidi.
Chini, chini. Shetani wapi?
Chini, chini, Chini zaidi.
Chini, chini. Ukitaka baraka chukua. Haleluya. Unasema juu, juu, chukua. Haleluya. Twende namna hii.
Ukitaka baraka chukua.
Chukua.
Ukitaka uzima chukua.
Chukua.
Ukitaka baraka chukua.
Chukua.
Ukitaka amani chukua.
Chukua.
Ukitaka baraka chukua.
Chukua.
Baraka ya Mungu juu. Haleluya. Yekelekele. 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 Hebu tunagonga na malaika juu namna hii. Gonga juu. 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 Juu.
Yekelekele.
Yekelekele. Yekelekele. Yekelekele. Yekelekele. Yekelekele. Yekelekele. Yekelekele. Sibelelo sabe kula be sabana we. Sibelelo sabe kula be sabana we. Sibelelo sabe kula be sabana we. Sambe wa moyo, sambe wa moyo, sambe wa moyo. Sambe wa moyo, sambe wa moyo, sambe wa moyo. Sambe wa moyo, sambe wa moyo, sambe wa moyo. Sambe wa moyo, sambe wa moyo, sambe wa moyo. Yekelekele. Yekelekele. Twende yekelekele. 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 Luwe luwe luwe. Luwe luwe luwe. Luwe yasa luwe. Luwe luwe luwe. Luwe luwe luwe. Luwe luwe luwe. Yesu Yesu Yesu. Yesu Yesu Yesu. Yesu Yesu Yesu.
Mikono juu, mikono juu. Mikono juu.
Mikono juu, mikono juu.
Kwa Yesu.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kwa Yesu.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kwa Yesu.
Piga makofi ya kueleweka kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Bwana Yesu.
Nainua macho
Nainua
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
na kutazama Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Wewe Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Bwana Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Bwana Yesu, nakuinulia hata moyo wangu Baba, nakutazama ni wewe tu. Haleluya. Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
nakutazama wewe tu Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu, Yesu, Yesu. Bwana Yesu,
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
sina mwingine zaidi yako. Haleluya.
Haleluya.
Nakuita Yesu, Yesu. Bwana Yesu, Yesu.
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Sina mwingine, sina mwingine Bwana.
Haleluya.
Nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Nikitazama msalabani pako. Haleluya. Nikitazama mkono wako wenye nguvu. Haleluya. Oh, nikitazama ni wewe.
Nikitazama ni wewe tu.
Haleluya.
Haleluya.
Yeah. Oh, nikitazama ni wewe.
Nikitazama ni wewe tu.
Haleluya. Inua mikono yako juu tumwambie tutazame mkono.
Haleluya.
Oh, nikitazama zama ni wewe.
Nikitazama ni wewe tu.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, nikitazama ni wewe.
Nikitazama ni wewe tu.
Haleluya.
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 Yes. Inua mikono yako juu, tamka neno kwa ajili ya watoto asubuhi ya leo. Tamka neno kwa ajili ya watoto hawa walioko mbele za madhabahu ya Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu, tunasimama mbele za uso wako tena asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa matendo yako makubwa ya ajabu. Asante kwa kutuamsha katika vitanda vyetu na kutupa uzima wa kusogea madhabahuni pako kwa siku nyingine ya leo. E Bwana, tunasema asante, maana hata katikati ya miji yetu na katikati ya familia zetu umetuwekea baraka za watoto hawa waliosimama mbele za uso wako asubuhi ya leo. E Bwana, na sisi tuna kila sababu ya kuwainua watoto hawa mbele za uso wako na mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha rehema na neema, tukiwaombea toba, tukiwaombea masamaha katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawatenga kabisa na kila hila za yule mwovu ibilisi shetani. Tunawatenga na nguvu za madhabahu za kifamilia, madhabahu za urithi, maagano ya urithi yaliyosimama kuwazuia wasifike kwenye malengo yao. Asubuhi ya leo ninaachilia damu ya Yesu Kristo, mjumbe wa agano jipya. Ninainyunyiza katikati yao kwa ajili ya miguu yao, kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya fahamu zao. E Bwana, wanapoondoka mahali hapa kuelekea katika masomo yao kule shuleni, e Bwana, tunaomba ulinzi wako na nguvu za Roho Mtakatifu wako zikapate kuwafunika, zikapate kuwalinda, adui asiwe upande wao, Damu ya Yesu ikawafunike, ikawalinde, ikawatunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwamba wanaondoka mahali hapa, e Bwana, ulinzi wako wa kimbingu uende pamoja nao, malaika zako wawe juu yao, watangulie katika njia watakayoiendea, malaika wa kuwafanikisha katika masomo yao akawe pamoja nao kwa ajili ya masomo yao, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kinyume kabisa na hila za yule mwovu ibilisi shetani kwa ajili ya nafsi za watoto, hata walioko kule mashuleni, e Bwana, hata walioko njiani kuelekea shuleni asubuhi ya leo, tunawatamka kwenye madhabahu yako na kuwataja mbele za uso wako na kuwaleta madhabahuni pako, e Bwana. Heshima ya jina lako ikapate kutukuzwa kwa ajili ya uzima na fahamu za watoto hawa. Kitabu cha Luka 24:46 umesema, ndipo ukawafunulia na maandiko wapate kuyaelewa. Nenda kawafunulia watoto hawa maandiko kwa ajili ya masomo yao, kafunue fahamu zao, akili zao, mawazo yao na fikra zao zikapate kuwa chini ya mkono wako ulio hodari, e Bwana, ili wakapate kujifunza na kuyaelewa maandiko katika nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana, tunalibariki jina lako, tunakutukuza Mfalme. Tunaomba e Bwana, enenda nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki asubuhi ya leo, ukaende pamoja nasi hata mwisho wa kipindi chetu kwa asubuhi ya leo. Sifa, heshima, adhama zina wewe Bwana. Amen.
Ni wewe tu. Haleluya.
Pokeeni baraka zake Mungu mnapoenda shule. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni na amani ya Bwana.
Haleluya. Nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Oh, nikitazama. Haleluya. Haleluya. Tutamke kwa ushindi. Kitazama ni wewe. Haleluya. Haleluya. Mara ya mwisho. Nikitazama ni wewe. Msalabani pako mbingu na nchi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba upate kukaa taratibu kwenye nafasi yako. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kupata neema ya kuingia malangoni mwake kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Tazame jirani yako aliyekaa karibu yako, mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie uwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wale ambao wanapenda kutufuatilia kupitia mtandao, tunapatikana hewani. Kuna watu inawezekana wanatufuatilia wako nje ya Njombe, wako Dar es Salaam, wengine wako Arusha. Tunapatikana kupitia YouTube channel. Ukifungua kwenye simu yako ya smartphone na ukaingia kwenye app, ukachagua app ya YouTube, utakwenda na kuandika Njombe KKKT, na utakapotuona basi usiache ku like, kusubscribe pamoja na kushare. Unapo subscribe unakuwa unapata update zote zinapokuwa zinaingia mpya zinazopatikana hapa Njombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na somo ambalo lina kichwa kinachosema kushughulikia malango ya kiroho yanayoachilia vita ndani ya mtu na kumkwamisha kiroho na hatimaye kimwili. Na jana tuliangalia mambo muhimu, tukamaliza yale mambo muhimu matatu ya kuzingatia unapokuwa unataka kushughulika na malango ya kiroho yanayoachilia vita ndani yako na kukukwamisha. Sasa leo tunakwenda kulitazama lango mojawapo la kiroho, lango mojawapo la kiroho linaloweza kuachilia vita ndani ya mtu na kumkwamisha. Kama unaandika, andika moyo kama lango lenye nguvu. Moyo kama lango lenye nguvu.
ya kuweza kuachilia vita ndani ya mtu na kumkwamisha kiroho na kimwili. Nilizungumza tukasema kwamba sio tu kwamba malango yanaweza yakatoka kwa adui, malango yanaweza kuwa ndani yetu, ndio maana tunasema malango ya kiroho, lakini wakati mwingine malango yanakuwa nje. Hasa katika mwili au katika mwanadamu, lango mojawapo linaloweza kuachilia vita vya kiroho ndani ya mtu na kumkwamisha ni lango la moyo. Moyo ni mfumo ratibishi wa maisha ya mwanadamu. Moyo ni mfumo ratibishi wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo moyo una maamuzi namna ya kuratibisha maisha yako na maisha yangu katika kuyafanikisha au katika kuyakwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tutazame kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4 na mstari ule wa 23. Mithali 4 na mstari ule wa 23. Biblia inasema katika Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Hebu zungumza hiyo sentensi, sema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Moyo una sifa kuu mbili. Moyo una sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, moyo unabeba uzima. Moyo una tabia ya kubeba uzima. Moyo una tabia ya kubeba uzima. Sifa ya pili, moyo una tabia ya kubeba magonjwa ambayo ni chanzo cha mauti katika mwili wa mwanadamu. Kwa pale kwenye sentensi ya kwanza, moyo una tabia ya kubeba uzima au chemchemi za uzima. Andika kitabu kile cha Methali sura ya 4 mstari wa 23. Pale anaposema ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na pale kwenye kile kitabu, kwenye ile sentensi ya pili, moyo una tabia ya kubeba magonjwa ambayo ndiyo chanzo cha mauti. Andika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17 na mstari ule wa 9. Yeremia sura ya 17 na mstari ule wa 9. Nitakusomea hiyo sentensi. Yeremia 17 na mstari ule wa 9. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moyo una tabia ya kubeba uzima. Moyo una tabia ya kubeba chemchemi. Chemchemi kwa lugha nyingine ni bubujiko au sehemu itoayo bubujiko. Tunaposema moyo una tabia ya kubeba chemchemi, maana yake moyo unahifadhi vitu ambavyo ndani yake vinaweza vikatoka vikawa na nguvu kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali ulionayo ya maisha yako, wakati fulani hali yako ya kimaisha ulionayo ni matokeo chanya au ni matokeo hasi ya vile vitu vilivyopata nafasi kwenye moyo wa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Hali ulionayo ya mwili wako, afya inayoweza kuonekana kwenye uso wako ni matokeo ya namna ambavyo moyo kwa ndani upo, matokeo ya kazi unayoifanya ili iwe na afya, ili iwe na mvuto, ili ionekane kuwa ya heshima mbele za watu. Kazi, hata kazi ya kawaida kabisa, hata shughuli ya kilimo, hata shughuli ya biashara, ni matokeo ya moyo. Namna ya kuabudu kwako, unavyoweza kwenda kumwabudu Mungu, ni matokeo ya moyo wako wewe, Namna ambavyo ulivyo, sura yako kwa nje inavyoweza kuonekana, ulaini wa ngozi na ukakamavu wa ngozi na mifupa ni matokeo ya moyo wa ndani. Hebu tutazame Methali 17:22. Methali 17:22. Biblia inasema katika Methali 17:22, anasema hivi: moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Mwambie mwenzako, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Nataka nikukumbushe asubuhi ya leo kitu kimoja. Nimewaambia tunapoingia kushughulika na malango yanayoachilia vita vya kiroho ndani ya mtu na kumkwamisha, lango la kwanza la kushughulikia ndani yangu na ndani yako ni moyo wangu, ni moyo wako. Kuna vitu unataka vizaliwe vipya kwenye maisha yako. Kuna hali unataka itokee kwenye maisha yako ubadilishwe. Kuna vitu unataka vitokee kwenye mazingira ya nyumbani kwako, kwenye mazingira ya ofisini kwako. Anza kushughulika na moyo, kwa sababu moyo unaokutuma kwenye hiyo kazi unayoiendea ambayo ndani yake unaona haina faida, moyo huo ndio una maamuzi ya kubeba uzima wa kazi, na moyo huo ndio una maamuzi ya kubeba mauti ya hiyo kazi. Ndio maana Biblia inasema hivi, moyo uliochangamka ni dawa, na moyo, roho iliyopondeka inakausha mifupa. Kwa kuna mtu unaweza ukamtazama kwa nje ukaona ni mzee amezeeka, nikisikilize, kilichoko ndani yake ndicho kimemzeesha. Mtu anatazamwa kwa nje anaonekana ngozi imekakamaa, ukimtazama unajua mbona kama huyu kijana namfahamu ni mdogo sana, kwa nini amekakamaa namna hii? Sio yeye, ni vilivyoingia ndani ya moyo wake ndivyo vinamfanya akakamae, ndivyo vinamfanya awe alivyo, ndivyo vinamtia udhaifu. Jifunze kutoa vitu moyoni visivyokuwa na faida. Usiendelee kuweka vitu visivyokuwa na faida moyoni, vichomwe kwenye moyo wako. Kuna vitu vinaingia ndani ya moyo wako vinakunyima kumtumikia Mungu, vinakunyima amani, vinakunyima kusimama, vinakunyima kuendelea mbele, vinakukatisha tamaa. Hivyo ndivyo vya kutoa kwenye moyo. Usiendelee kuviweka kwenye moyo, ndivyo vinakukwamisha. Wewe unafikiri kwamba adui anakukwamisha, wakati mwingine adui hajakukwamisha. No, afya yako inaharibika, magonjwa yanaingia moyoni mwako kwa sababu kuna vitu umebeba, kuna watu umewabeba. Usiwabebe wanadamu, hutawafikisha. Waachilie. Hata Yesu alipokuwa msalabani, walipokwisha kumtenda yote mabaya, alisema Baba wasamee, maana hawajui walitendalo. Wewe ni nani unaendelea kuwabeba watu? Wasamee, waachilie waliokukosea, watue, waache Bwana ashughulike nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba vitu kwenye moyo mpaka vimekukausha. Moyo kama lango kuu linaloweza kubeba uzima na mauti, linafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo moyo unaweza kufanya, maana nikwambia moyo unabeba uzima, moyo unabeba mauti. Lakini moyo kama lango kuu linaweza kubeba uzima na mauti. Moyo unaweza kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kupokea au mapokeo. Moyo una tabia ya kuwa na mapokeo. Utaandika Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa kwanza na ule wa tatu. Lakini moyo una tabia ya kufanya maachilio. Mwanzo 13, 15 na 18. Mwanzo 13, 15 na 18. Tunaposema moyo una tabia ya kuwa na mapokeo, moyo una tabia ya kuwa na mapokeo. Ukiangalia kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, utaona Mungu akizungumza na Abraham juu ya ahadi za kumbariki. Katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza na ule wa tatu, Biblia inasema Bwana akanena na Abraham akamwambia, toka wewe katika nyumba ya baba yako na katika nchi yako, na katika nyumba ya baba yako na jamaa zako, uende mpaka nitakapo kuonesha. Nami nitakubariki na kukuzidisha na kukufanya uwe baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma kwenye Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, utakuta Abrahamu anatoka, anapokea sauti ya Bwana, lakini akiisha kuipokea sauti, Abrahamu akatoka na ndugu yake Lutu. Mapokeo. Aliambiwa atoke yeye, akatoka na Lutu. Matokeo yake Abraham anasemeshwa, anaambiwa apande kutoka Padani Arani akiwa na miaka 75. Lakini Abraham anasafiri katika miaka 25 pasipo kuziona ahadi za Mungu. Kwa nini anasafiri miaka 25? Kwa sababu alikuwa na miaka 75 wakati Mungu anamsemesha, anamwambia apande kutoka Padani Arani, haende mpaka pale atakapooneshwa. Akaondoka na Lutu, kwa kuwa alipata mapokeo ndani ya moyo wake, akaondoka na ndugu yake. Ilimgharimu miaka 25 kumpata Isaka. Abraham anakuja kumpata Isaka akiwa na miaka 100. Miaka 25 ametembea akisubiri ahadi za Bwana. Okay. Moyo unaweza kukufanya kutokana na mapokeo uliyoyabeba ukatembea muda mrefu pasipo kuona kile ambacho kiroho unakiona. Labda watu hawajanielewa. Kuna vitu